Leo kupitia msaada wa fedha ambazo tumezipata toka Benki ya Maendeleo Afrika, Africa Development Bank, ambayo pesa zake pia ilizipata toka nchi mbili za Japani na Austria, kiasi cha dola 799,800. Hiyo ni pesa ambayo TPSF kwa maana ya Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania imepewa ili kusudi kuanzisha na kuendesha huu mradi mkubwa kabisa wa franchising ambao unaitwa Africa Franchising Accelerator Project. Kwa bahati nzuri, katika East Africa, Afrika Mashariki na hata nchi za jirani, Tanzania ndio nchi ya kwanza kupewa hii pesa kama pilot. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tumepewa dhamana kubwa na ni bahati kubwa sana kwamba tuanzishe huu mradi, tuwakuze hao wafanyabiashara wadogo wadogo ili waweze kuwa wafanyabiashara wakubwa, hizi brands zao ziweze kuwa kubwa na waweze hata kuziuza kwa makubaliano kwa watu wengine ili zikuwe ndani ya nchi na pia hata nje ya nchi. Mradi wa franchising una faida kubwa nyingi, lakini mojawapo ni kupanua wigo wa kodi, kwa sababu utatengeneza ajira, lakini pia utafungua biashara mbalimbali ndani ya nchi, kutoka biashara moja kwa biashara nyingi ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Lakini tunaambiwa kwamba kwa uzoefu wa wenzetu wa Afrika Kusini upande wa ajira, kila mwajiriwa mmoja katika mradi kama huu ana uwezo wa kuzalisha ajira zingine 1.5, ya anaongeza 1.5. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kupitia mradi huu Tanzania itaweza kuzalisha ajira 38,250 za moja kwa moja na ajira 56,250 ambazo zitatokana kama extended au indirect jobs kutokana na mradi huu. Huu mradi utakwenda kwa muda wa miezi 48, kwa tunatarajia utamalizika mwezi wa Januari 2025. Huu mradi unaendeshwa kitaalam kwa watu ambao wamebobea. Yule consultant wetu ambaye ndio lead consultant ni mbobezi kabisa, lakini pia ndani ya timu ya TPSF tumejenga uwezo wa kuweza kuendesha mradi huu. Kwa hivi basi, ni waombe sana Watanzania tuchangamkie fursa hii. Ni fursa pekee, ni bahati na imekuja wakati mwafaka kama nilivyosema, wakati mwafaka ambapo Mheshimiwa Rais amefungua nchi, kaufungua uchumi ili kusudi sisi wa Tanzania tuweze kwenda nchi za nje kufanya biashara, kujifunza mambo ya biashara na uwekezaji, kupata wadau au wabia katika biashara, lakini pia kuruhusu wawekezaji na wafanyabiashara kuja kuwekeza ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni kipindi kizuri, tusiwe watazamaji, tuwe wachezaji wa mchezo wenyewe.
Cha msingi sana zaidi ya yoyote, mwendesha biashara hii au mwanzilishi wa biashara hii ambaye ndiye atakaye kuja kuhudhuria mafunzo. Mafunzo yetu hatutatoa kwa waajiriwa, mafunzo yetu tutatoa kwa mwenye biashara halisi, yule atuonyesha kabisa kwamba akiingia kwenye huu mradi hata serereka atoke. Lazima tutoke, tuingie naye, tutoke naye kule mwisho. Kwa sababu gani? Hizi hela za watu tunatumia, sio? Sasa tukitumia hela za watu na tusionyeshe results, matokeo yaliyotakiwa, tumefanya kazi gani? Kwa hivyo hayo ndiyo masharti ya kimsingi tu ambayo yapo na ndio tunayotumia kuchanganua hizi biashara tunazoalika ziingie haya mafunzo ya awali. Kutoka hapo kuna mengine yatafuata. Baada kutoka hapo sasa tutawaingiza kwenye mchakato wa miaka, I mean wa stage 5 zinazohitajika kuwawezesha kuwa kama brand yoyote.